Hallelujah, hallelujah. Yeah. Praise Yeshua Amashiach. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina lake lihimidiwe, jina lake litukuzwe, kwa sababu ye amekuwa mwokozi wetu, amekuwa mwamba katika maisha yetu. Tunamtukuza yeye daima, hatutaacha kumtukuza, hatutaacha kuliinua jina lake. Yeye ndiye kiongozi wetu na jemedali wetu, aketie mahali pa juu sana patakatifu palipoinuka, ya tena pamoja naye mwenye roho iliyetubu na kupondeka. Basi wakati tunakukaribisha tena katika darasa letu la discipleship ya mimi Apostle na Reverend Titus Dumi, na kukaribisha siku njema hii ya leo, ili Mungu aweze kukuhudumia, ili Mungu aweze achilia neema yake na rehema zake. Ya, na leo ninaendelea na somo linalosema juu ya eschatological fulfillment. Eschatological fulfillment. Yeah, and here now we see the past and also we see present and future redemption of God people, and also the future redemptions of God's people. So today we are going to discuss much concerning the eschatological fulfillment, the past, present, and the future redemption of God people. So when we start concern eschatological fulfillment, first we have to see past, and also we have to see present now, and also we have to see the future redemptions of God's people. Remember, first God, He will deliver and He will rescue the sons of Israel. And also we who believe in Christ Jesus, we shall also be redeemed. It doesn't matter the prophets of Yeshua, the Savior in Hebrew, the Savior of our souls, and also Amashiach, the King, the ruler, yeah, of the universal, the restorer, yes, of the universal. So when we see these things, we see now in fulfillment. We shall see in the past a theological fulfillment. Everything which have been prophesied in the Bible concern Jesus. Maybe let me show you the book of Genesis. There is a prophecy which God He gave Himself when Hava, in Hebrew she's calling Hava. Yes, in English Eve, but in Hebrew Hava, which means the giver of life. Yeah, let us see the prophets concern Jesus. He shall come as the Son of Man. God Himself, He shall enter into the womb of man, of the woman, to redeem us. Because remember, God is a spirit. And for Him to work on this earth, He must use human flesh or human body. That why even God Himself, He took the form of sonship to enter into the womb of the women, so that He may take the portion of the human, so that He may communicate first with us in the form of human flesh. It's very easy for God to communicate with us when He takes the form of human flesh. So today we see concern the eschatological fulfillment. The past prophets concern the Messiah or Yeshua Amashiach, the one who came to save our spirit, the one who came to redeem us, and the one who came to restore us into his relationship. So first we have to see the book of Genesis. Yeah, Genesis chapter 3. We have to see what's happened. Prophets concern Jesus after woman falling. Yes, baada ya Hawa kuanguka, kuna unabii ambao Mungu aliutoa Kupitia kitabu cha Mwanzo ile sura yetu ya 3 na ule mstari wetu wa tukianzia ule mstari wetu wa 11 inasema, let us start from verse 9. The book of Genesis chapter 3 from verse 9. Kitabu cha Mwanzo sura yetu ile ya 3 kuanzia mstari wa 9 inasema, and the Lord God called unto Adam and said unto him, where art thou? Art thou? Where are you? Bwana Mungu akamwita Adam akamwambia, uko wapi? See verse 10, Genesis 3 verse 10. And he said, I heard thy voice in the garden, and I was afraid because I was naked, and I hide myself. Akasema, nalisikia sauti yako bustanini, nikaogopa kwa kuwa mimi ni uchi, nikajificha. See verse 11. And he said, who told thee that thou wast naked? Hast thou eaten of the tree whereof I commanded thee that thou should not eat? Akasema, ni nani aliyekuambia ya kuwa uuchi? Je, umekula wewe matunda ya mti niliyokuagiza usiale? Verse 12. And the man said, the woman whom thou givest to be with me, she gave me of the tree, and I did eat. Adamu akamwambia, huyo mwanamke uliyenipa awe pamoja nami ndiye aliyenipa matunda ya mti huo, nikala. See verse 13. And the Lord God said unto the man, what is this that thou hast done? And the woman said, the serpent, snake, beguiled me, and I did eat. Bwana Mungu akamwambia mwanamke, nini hili ulilofanya? Mwanamke akasema, nyoka alinidanganya, nikala. See verse 14. And the Lord God said unto the serpent, the snake, because thou hast done this, thou art cursed above all cattle and above every beast of the field. Upon thy belly shalt thou go, and dust shalt thou eat all the day of thy life. Bwana Mungu akamwambia nyoka, kwa kuwa umeyafanya hayo, umelaaniwa wewe kuliko wanyama wote na kuliko hayawani wote walioko mwituni. Kwa tumbo utakwenda na mavumbi utakula siku zote za maisha yako. See verse 15. And I will put enmity, see that verse 15. And I will put enmity between thee and the woman, and between thy seed, between thy seed and her seed. It shall bruise thy head, it shall bruise thy head, and thou shalt bruise his heel. Nami nitaweka uadui kati yako na huyo mwanamke, na kati ya uzao wako na uzao wake. Huo utakuponda uzao wa mwanamke kichwa, na wewe utauponda kisigino. Hapa tunaona juu ya unabii wa Mungu juu ya nyoka pamoja na mwanamke. Anasema ijapokuwa mwanamke umesikia sauti ya nyoka na nyoka umemdanganya, nyoka amepewa hukumu yake. Ule mstari wa 14 ya kwamba amelaaniwa kuliko hayawani wote, kwa tumbo atatembea na chakula chake kitakuwa mavumbi ya ardhi. Haya mavumbi azungumzii vumbi la kawaida. Kumbuka huyu nyoka si nyoka wa kawaida, ni shetani. Nilikufundisha neno moja hili ya kwamba dunia hii tuliyo nayo ni dunia ya pili, kwa sababu dunia ya kwanza Mungu alipoiumba kwa siku 5, wakati anataka aumbe siku ya sita mwanadamu, malaika aitwaye Lucifer aliasi mbinguni pamoja na malaika zake wakaamua kuasi toka mbinguni. Na lengo la wao kuasi ilikuwa hii dunia ambayo Mungu ameiumba kwa uzuri kwa siku zile 5. Maanake maandiko yako clear, kwa siku 5 Mungu aliumba kila kitu ambacho mwanadamu anakihitaji. Sasa kwa siku zile 5 Mungu baada ya kuumba dunia ya kwanza, maandiko yanasema ya kwamba ndipo siku ina ya mapumziko kwenda siku ya sita ili amuumbe mwanadamu. Shetani aliamua kumwasi Mungu, na lengo la shetani kumwasi Mungu ilikuwa ni kutawala hii dunia. Naomba unielewe, kwa sababu iliumbwa na kila kitu ambacho mwanadamu atakihitaji. Ndio maana unapoisoma Biblia ya Kiebrania inaposema hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi, lakini Hebrew inasema Genesis, hapo mwanzo Mungu aliumba dunia na anga. Maana yake mbingu ilikuwa ishaumbwa tayari. Lakini tafsiri ya Kizungu na tafsiri ya Kiswahili imezungumza mbingu na nchi. Maana yake mbingu ilikuwa tayari ina exist, lakini Mungu alichokifanya duniani aliumba tena dunia pamoja na anga kwa mara ya pili. Mbingu ilikuwa tayari ina exist. Kwa wakati huo wa uumbaji wa mwanadamu, wa uumbaji wa dunia, Mungu wakati anaiumba dunia, makusudi yake makubwa ilikuwa mwanadamu aweze kutawala katika hii dunia. Nakumbuka shetani aliasi siku ya 5 baada ya Mungu kukamilisha kila kitu kwa siku 5 ambacho mwanadamu atakihitaji. Na ndio maana neno hili la Isaya linatimia mahali hapa, ambao linaongea tofauti na neno la kitabu cha Mwanzo. Pale Mwanzo inasema hivi, Mwanzo 1 mstari wa kwanza, Genesis 1 chapter 1, chapter 1 verse 1 to verse 2. Maybe I can read. It reads like this: in the beginning God created the heaven and the earth and the earth. Hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Lakini Hebrew inasema in the beginning God created the sky and the earth, because heaven was already exist. What he created, he created all only the sky, and also sky and also earth only. Hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Angalia, inasema and the earth was without form, but immediately nchi baada ya kuumbwa ikawa haina kitu, and void, yani ikawa haina tena shape na wala haina kitu tena. Nini kimetukia? Maanake Mungu alipoumba mbingu na nchi, anga pamoja na nchi, aliumba kila kitu kwa siku 5, lakini ghafla nchi ikawa haina kitu chochote kile, imekuwa ukiwa, imekuwa empty. Why? Kwa sababu shetani na malaika zake from the beginning waliplani wao wamwasi Mungu ili watawale dunia. Na makusudi ya Mungu akuumba dunia ili ikaliwe na watu, bali aliumba dunia ili akuumba dunia ili ikaliwe na malaika, I'm sorry, bali aliumba dunia ili ikaliwe na watu. Kwa ghafla Mungu alifanya dunia hiyo ya kwanza kuwa ukiwa. Ndio maana hata baadhi ya wana science wanaposoma katika sayansi yao wanaona kuna miaka mingi kidogo baada ya dunia hii ya pili kuumbwa. Yaani nyuma ya dunia hii ya pili kuumbwa kuna miaka pia dunia ilikuwepo. Na ni kweli hata kumbukumbu linasema Mungu aliumba hata dinosaurs. Aliumba wale, Bible inasema wanasema scorpions who have fire, yani wale nge wenye moto waliumbwa. Na hata wakati wa taifa la Israel likitoka Misri kwenda Canaan, Mungu anamwambia Musa kwamba naliwakomboa Na zile nge za moto. Anazungumzia juu ya dinosaurs, anazungumzia juu ya dragons. Maanake hata dragons zilikuwepo, lakini Mungu alizisambaratisha pole pole kwa sababu ya faida ya ulimwengu, kwa sababu nyingi zilitumika kwa sababu ya uharibifu wa dunia hii. Sasa nataka nikusaidie upate picha ili uweze kuona kwamba tunapomwabudu Mungu wetu na tunapomtukuza Kristo Yesu katika masuala ya eschatological fulfillment, kwamba tunaona kwanza kuna unabii, na moja unabii ambao Mungu ameutoa ni ule unabii wa kumwambia mwanamke na shetani na mwanamke ya kwamba nitaweka uadui kati yako shetani na kati ya uzao wa mwanamke, kwamba uzao wa mwanamke utakuponda kichwa na uzao wako utang'ata kisigino. Kisigino kinasimama katika hatima ya maisha. Nyoka anaposhambulia kisigino chako, manake ameshambulia hatua za maisha yako. Hauwezi songa mbele. Kwanza ile sumu itasababisha misuli yako iweze chanika, kwa sababu sumu ya nyoka inaharibu tissue na pia inaharibu muscles na inaharibu nerves. Narudia, sumu ya nyoka inaharibu ile misuli midogo ya lea ya kwenye mfupa, lakini pili inaharibu pia misuli na mishipa ya damu. Kwa ile sumu inapoingia kwenye kisigino, maana yake inaharibu ule mfumo mzima wa mwili wa wanadamu, kiasi kwamba ule mguu hauwezi tena songa mbele. Na jinsi sumu inavyoendelea, ule mguu unaoza na ule mtu anafariki. Kwa hivyo katika eneo hili anazungumzia juu ya destiny, kwamba na Mungu baraka za mwanadamu ameziweka ndani ya hatua ya mambo makuu matatu. Kwanza, Mungu ameweka baraka zake kupitia akili, kwamba Mungu anatupatia idea, mawazo ya sisi kuweza kufanya jambo au shughuli itakayoleta sisi kwetu baraka na mafanikio. Lakini pili, Mungu ameweka hatua. Baada ya kupokea wazo, uchukue hatua, uendee yale mawazo kuyatekeleza. Na baada ile hatua sasa ametupatia mikono ili uweze kutekeleza kile ambacho akili yako ilipokea kama wazo na miguu yako ikakupeleka katika hatima yako, na kisha mikono ikawajibika. Kwa hiyo malango ya baraka mwanadamu makuu ni malango matatu. Lango la kwanza, ufahamu wako. Lango la pili, miguu yako. Lango la tatu, mikono yako. Sasa shetani anaposhambulia miguu, manake hata kama una idea mzuri namna gani, manake ile sumu haitaishia tu katika miguu, itaharibu pia nguvu ya mikono yako, maana itaharibu tissue, itaharibu muscles, itaharibu pia nerves na itaharibu system nzima blood, na kwa sababu kazi ya sumu ya nyoka ni kuharibu mfumo mzima wa tissue, nerve and muscles. Kwa unapoharibika mahali hapa, you never move. Na kusudi la Mungu tangu mwanzo, Mungu aliumba mwanadamu, jambo la kwanza alimuumba ili amwabudu yeye, amtukuze yeye kwa njia ya kutenda kazi ambayo Mungu amempa itakayempatia utukufu. Maana amesema kila mwenye pumzi na amtukuze Bwana au amsifu Bwana. Neno kutukuza au kusifu sio maneno nilikufundisha. Maana yake ni kufanya kazi ambazo zitamrudishia Mungu heshima na utukufu. Watu wanapoziona zile kazi, zile tabia, yale matendo, wanasema hakika hawa ni watu wa Mungu, wanafanya kama Mungu, wanatenda kama Mungu, wananena kama Mungu. Kwa hiyo kutukuza maana yake ni kutenda, sio kunena tu. Mambo ambayo yatampatia Mungu utukufu, na watu wakitutazama sisi wanamuona Mungu juu ya maisha yetu. Kwa tunaangalia fulfillment of the fulfillment, the eschatological fulfillment. Kwa tunaona mahali hapa nayo nchi ikawa ukiwa na utupu. Sasa tukienda kitabu cha Isaya, Nabii Isaya amepewa ufunuo kwa nini nchi ilikuwa ukiwa. Sababu moja wapo ilifanya nchi iwe ukiwa ni nini? Sasa angalia kitabu cha Isaya uone sababu ya nchi kuwa ukiwa na utupu. Huyu ni nabii ambaye alikuwa mkuu baada kuingia tu katika nchi ya Canaan. Ye alikuwa nabii mkuu ambaye alitabiri mambo mengi makubwa sana kuhusu juu ya ujio wa Mesaya ambaye Mungu mwokozi wa ulimwengu. Neno Mesaya maana yake ni Mungu mwenyewe anayekuja kukomboa ulimwengu wake na kisha kuwatawala walimwengu. Kwa atatukomboa roho zetu na pia atatawala maisha yetu na roho zetu milele. Ndio neno Mesaya. Kwa angalia kitabu cha Isaya, Isaya anatoa jibu kwa nini Mungu alipoumba mbingu na nchi, ghafla nchi ikawa ukiwa na utupu, ikawa ukiwa na utupu, ikawa void without form and void, ikawa without form and void. Why? Angalia Isaya ile sura yetu ya Isaya sura yetu ile ya 45. Isaya 45 utasoma kuanzia mstari wa 8.
Open the book of Isaiah 48 from verse 18. Why earth was without form and void? Why? Here we see now the prophets concern the earth. Hii itakusaidia kuelewa kwa nini Mungu anafulfill mambo mengi sana katika maisha yetu. Sasa angalia kitabu cha Isaya ile sura ya 45, 45 chapter Isaiah and verse 18. Tunapata majibu kwa nini nchi ilikuwa ukiwa na ikawa utupu bila kitu. Maana shetani aliasi before. Angalia kitabu cha Isaya 45, tuanzie ule mstari wetu wa 18. For thus say the Lord, that say the Lord, he give answer why earth only was without form and void. Why? Empty. Why? But begin we see God, he create the heaven and also he create the earth. But eventually the earth become empty, without form, without and void. For thus say the Lord, the Creator, for that say the Lord, that created the heavens. That what created the heaven. From the beginning, God, he created the heavens and the earth. And eventually, earth become void and without form. But here he said, for that say the Lord that created the heaven, God himself that formed the earth. See, God himself also that formed the earth. He give answer to the book of Genesis chapter 1 from verse 1. God himself that formed the earth. See, he speak much here concerning earth and made it what? He formed the earth and also he made it for 5 days. And 6 days he create human. Because for 5 days, God, he create everything which human we should need in their day life. But when God, he created the first earth, then the day 5, when he create everything we need, when they waiting for day 6, so that he may create human who shall inherit and inhabitants the earth, then Lucifer and other angel rebel against God. Why they have rebelled? They have rebelled because they want to inhabit and to possess everything which God he created on this earth. So I want to help you to see the prophets concern even Jesus here. Very careful, because it's take Jesus himself to come on the earth to redeem us. See here. God himself that formed the earth and made it, he has established it. He formed God himself the earth, and also he made it, and also he established it. This second earth, see, he created it not in vain. So even when he created the earth for 5 days, he made it, and also he formed it, and also he made it, because he put things which human they should not need. And also he have already established it with everything we need. But then the devil rebelled. And the purpose of God, he created the earth not to be the inhabitants of the devil, but God, he wanted this earth to be the inhabitants of the human, not devil, not angel, not devil. And he established it. He created it not in vain. Even that first earth, he couldn't create it in vain. He put everything on that earth. He established everything on that earth for 5 days. And then devil, Lucifer, he rebelled because he wanted to possess and to inhabit the earth. He couldn't create it in vain. He formed it to be, see, he formed it to be inhabited. He formed it to be inhabited. Inhabited. He formed it to be inhabited. I am the Lord, and there is none else. He formed it to be human inhabited. I am the Lord, There's none else like me. See in Kiswahili, Bwana Mungu aliziumba mbingu. Asema hivi, yeye ni Mungu ndiye aliyeiumba dunia na kuifanya, ndiye aliyeifanya imara, akuiumba ukiwa, aliiumba ili ikaliwe na watu. Mimi ndimi Bwana, wala hapana mwingine. Kwa tunaona Mungu akuumba dunia ukiwa, aliumba ili ikaliwe na watu. Na ndio maana shetani aliamua kuasi pamoja na baadhi ya malaika. Lengo lao walitamani wao watawale dunia, lakini kusudi la Mungu tangu mwanzo ilikuwa si kwa malaika awa yote atawale dunia. Kwa Isaya anaweka wazi kwamba yeye ndio aliyeumba dunia, akaimarisha, akaweka kila kitu ndani. Akuumba dunia hii ukiwa, bali aliumba hii dunia ili ikaliwe na watu. Maanake hata dunia ya kwanza ilikuwa na kila kitu ambacho mwanadamu alikihitaji. Lakini shetani alipoasi, Mungu ilibidi aharibu dunia ya kwanza yote. Chote alichomuumbia mwanadamu alikiharibu cha kwanza. Lakini bado tena Mungu akatake steps. Sasa nataka uone ili uweze kunielewa, ili somo kwa makini. Angalia nami ili uweze kuelewa kwa makini kitabu cha Waebrania. Iko siri moja ambayo ufunuo wake hapa lazima utulie sana. Huu ufunuo, mtume ambaye ameandika ufunuo ulikuwa ni ufunuo mzito sana, ambao alisikia sauti, na hii sauti alisikia si toka kwa Mungu. Hii sauti itoka kwa shetani mwenyewe Lucifer, baada ya kuangushwa. Akawa akizungumza maneno magumu mno kuhusu mwanadamu na dunia ambayo Mungu ameiumba. Kitabu cha Ibrania, ili uone mahali pale. Uone mahali pale. Lakini kabla ya Ibrania, naomba tusome kitabu cha Ufunuo wa Yohana. Kabla ya Ibrania, tuone majibu kwamba huyu shetani aliasi baada ya dunia kuumbwa siku zote, kuumbwa siku tano. Hem, tuone Ufunuo wa Yohana kwanza, tuone Revelation kwamba huyu shetani aliasi baada ya dunia kuumbwa siku tano. Ufunuo wa Yohana ile sura yetu ya 12, tutasoma kuanzia ule mstari wetu wa 7 ili uweze kujua kwamba huyu nyoka ambaye Mungu amesema nitaweka uadui kati yako ewe nyoka pamoja na uzao mwanamke. Uzao mwanamke utakuponda kichwa chako na kukusagasaga kichwa, maana nguvu ya nyoka ipo ndani ya kichwa, na uzao wako utang'ata kisigino. Nimekupatia tafsiri ya kisigino na tafsiri ya kichwa pia. Sasa Ufunuo wa Yohana sura ile ya 12 mstari wa 7 ili uweze kunielewa. Inasema hivi, Ufunuo wa Yohana sura ya 12 mstari wa 7 inasema hivi, mstari wa 7, and there was war in heaven. Michael and his angel fought against the dragon, and the dragon fought and his angel. Kulikuwa na vita mbinguni, Mikaeli na malaika zake wakapigana na yule joka, yule joka naye akapigana nao pamoja na malaika zake. Kumbe Lucifer aliasi kama nilivyokuelezea ile siku ya kwanza tu Mungu alipoumba dunia hii ya kwanza aliasi, na palikuwa na vita mbinguni, na ile vita ilisababisha nyoka apigane pamoja na malaika Mikaeli na majeshi yake kule mbinguni. Yaani Lucifer alichukua theluthi ya malaika, wakiwemo matherafi, wakiwemo makerubi, wakiwemo malaika wale wa mamessenger wa Gabriel na hata wa vita, nao wakapigana kinyume baada ya kuasi kule mbinguni. Maana walipoasi, Mungu alitoa hukumu pale pale ya kwamba hata hiyo nchi ambayo unataka kuimiliki nitakuja kukufunga mimi mwenyewe. Yesu alimwambia wazi, nitakuja katika kukufunga huko duniani ili usifanye kazi ya aina yote, usifanye kazi ya aina yote. Kwa baada ya kuambiwa kwamba hata hiyo nchi utaweza kuenjoy, ndipo na wao wakang'ang'ana kupigana wabaki mbinguni. Lakini ukisha asi huwezi tena keti katika uwepo wa Mungu, maana dhambi ya uasi inakutenga katika uwepo wa Mungu, inakutenga katika nafasi ambayo Mungu alikuweka, inakutenga katika neema ya Mungu, mafuta na kibali cha Mungu. Asa angalia mahali pale, and they prevail not, neither was their place, their position found anymore in heaven. Who? Lucifer and those angels who support him to rebel against God.
They have rebelled here because of the beauty of the earth. Why God, he created good earth? And this good earth, God, he created so that it may be the inhabits of the human, not angel. Why? He was jealous. That's why he rebelled. And when he rebelled, Mungu akaruhusu afukuze shetani. Lakini maandiko yanasema hivi, nao hawakushinda wala mahali pao, yani nafasi yao kule mbinguni, cheo chao hapakionekana tena mbinguni. Verse 9. And the great dragon was cast out, that old serpent, yule nyoka wa zamani. Ndio nyoka huyu huyu aliyemdanganya Hawa. Hawa alipoojiwa akasema Mungu ni nyoka aliyenidanganya. Na Mungu akamtamkia tena nyoka laana ya pili, maana alikuwa ni malaika. Jina la nyoka maana yake ni roho ya uasi, roho ya sumu, kiumbe chenye sumu ambacho kinawinda hatima ya mwanadamu, kinawinda kwanza hatua zako ili utimize makusudi, na kina sumu ambayo inaharibu tissue, inaharibu muscles, inaharibu nerves, inaharibu mfumo mzima wa blood. Na ikishaingia hii sumu inakuparalyze kwanza, na mwisho inakudestroy kabisa, na unaoza muda mfupi. Kwa hiyo nyoka huyu ni simbo ya shetani mwenyewe, kwamba na kipindi hiki shetani japo aliangushwa duniani, alikuwa bado shetani ana miguu kama malaika wengine, ana mikono, ana mabawa, lakini Mungu iliabidi amvunje kila kitu, amfanye katika hali ya umbo la nyoka. Naomba uelewe hivi. Na akaambiwa chakula chako ni mavumbi. Hazungumzii vumbi hili. Kumbuka Adamu aliambiwa, kwa kuwa umeitii sauti ya mkeo, utakula kwa jasho, na ardhi hii itamea miba, na utalima kwa tabu hii ardhi, na kwa mateso, mpaka utakaporudi katika nini? Katika mavumbi. Maana we ni mavumbi, mavumbini utarudi. Mhubiri anasema sura ya Mhubiri sura ya 12 mstari wa 7, akasema mkumbuke Muumba wako kabla roho yako hajamrudia Mungu mbinguni kutoka, na huu mwili kurudia mavumbi katika asili yake. Kwa uthamani wetu sisi mkubwa sio huu mwili, ni roho zetu, na roho ndio inapaswa iongoze mwili. Kwa sababu tunaona mahali hapa ya kwamba katika hiyo vita ambayo kubwa imetokea mahali hapa ya kwamba shetani alipoteza nafasi yake, yule joka mkubwa akatupwa. Let me read it. And the great dragon was cast out, that old serpent called the devil. Call whom? The devil, the devil. And Satan, which deceive, he deceived even our mom, Hava. Hava in Hebrew, giver of life. Hava, giver of life. Where? To the seed of man. She's a giver of life. The deceiver. First he deceived Ava. The whole world, the deceiver of the whole world, he starts from our mom, Hava. He was cast out into the earth, and his angel were cast out within him. Yule joka akatupwa, yule mkubwa nyoka wa zamani aitwaye Ibilisi na Shetani, audanganyie ulimwengu wote, akatupwa hata nchi, na malaika zake wakatupwa pamoja naye. Angalia mstari wa 11. And I heard a loud voice saying in heaven, now is coming salvation. Nikasikia sauti kubwa toka mbinguni ikisema, sasa wokovu umekuja. Kumbe baada tu ya shetani kuangushwa duniani, Mungu mwenyewe aliandaa wokovu kwa ajili ya mwanadamu. Lakini kabla alipoandaa wokovu tu, kisha ndipo akaweka misingi ya dunia. Maana Ufunuo unasema kabla ya kuwekwa misingi ya dunia, Yesu Kristo alijitoa na akafa katika ulimwengu wa roho kwa ajili ya ukombozi wetu. Kwa wokovu wetu ulianza tu pale shetani alipoasi, wakati dunia ya kwanza imeumbwa, kabla ya siku ya sita kuumbwa mwanadamu. Na baada ya kuangusha duniani, Mungu pia akaandaa na wokovu kwanza, ili mwanadamu dunia itakapoumbwa tena mara ya pili, na mwanadamu atakapoumbwa, huu shetani asipate nguvu ya kumtoa katika makusudi ya Mungu. Naomba nielewe, utaelewa vizuri. Sasa wokovu umekuja, and strength and the kingdom of our God and the power of Christ Yeshua Amashiach, and the power of Christ and the power of Amashiach. For the accuser of our brethren is cast down. Here is say, and the power of Christ. In Hebrew, and the power of the Messiah, Amashiach, the God King, the God Savior, the God ruler, the God ruler of the universe, the God who owned the universe. For the accuser of the brethren is cast down. Where? He was cast down. Not only on the earth only, also he was also cast down when Jesus he came to the chamber of hell. And he was binded there in the chamber of hell, which accused them before our God day and night. Which accused them before our God day and night. Nasema, nikasikia sauti kuu mbinguni ikisema, sasa kumekuwako wokovu na nguvu na ufalme wa Mungu wetu na mamlaka ya Kristo wake, kwa maana ametupwa chini mshitaki wa ndugu zetu, yeye awashtakie mbele za Mungu wetu mchana na usiku. Maneno haya yalizungumzwa kabla hata dunia hii kuumbwa mara ya pili. Kwa amesema sasa kumekuwa kwa nini wokovu? Maana wokovu uliandaliwa tu pale shetani alipoasi. Ufunuo anasema kabla ya misingi ya dunia Yesu alikufa akamwaga damu kwa ajili ya ukombozi wetu. Kwa tendo lile la Yesu kuja duniani lilikuwa ni kutimiza kile ambacho kilishafanyika mbinguni tayari. Maana misingi hii iliwekwa chini ya damu ya Kristo Yesu. Sababu alijua shetani ana nguvu na ana mamlaka, bila damu yake hatuwezi. Na Yesu aliuandaa wokovu kama Mungu mapema. Ndio maana akasema kupitia uzao mwanamke, akusema wote, alianza na Yeshua ambao Yesu mwenyewe atazaliwa mtoto ambaye ataponda kichwa chako shetani. Naomba unielewe hili. Ataponda kichwa chako shetani. Atamaliza nguvu ya uongo wako, nguvu ya ujanja wako, nguvu ya sumu yako, maana sumu ya nyoka pia imo juu ya kichwa, ikishuka juu ya meno yake. Na hapa alikuwa anajitabiria Mungu mwenyewe atakuja katika fomu ya uwana ili aweze mzuga shetani. Lazima aingie katika hali ya uwana, aingie katika hali ya ubinadamu, tumbo lile lile ambalo mwanadamu watoto waliumbika na wakaingizwa katika makosa wazazi wao, tumbo hilo hilo Mungu naye akaingia akajiform ili akomboe matumbo ya wanawake. Maana tangu Hawa alipodanganywa, kizazi cha mwanamke kililaaniwa. Ndio maana yuko yule mwanamke aliyemwona alipomsikia Bwana Yesu Mesaya akasema, heri ya tumbo lililokuzaa na matiti uliyonyonya, maana hilo tumbo limebarikiwa, sio la kawaida. Na ni ukweli, ni tumbo la mwanamke ambaye alikuwa bikira, ambaye alikuwa hajachangamana na mbegu ya mwanamume awaye yote yenye unajisi, ambaye alikuwa hajamjua mwanamume. Na ndio maana Mungu aliingia katika hilo tumbo ambalo halina unajisi wa viungo vya mwanamume awaye yote wala mbegu za mwanamume, ili aumbike katika utakatifu kwenye tumbo ambalo ni fresh, ambalo hajawahi beba mimba wala hajawahi ingiliwa na mwanamume awaye yote wala kupokea mbegu ya aina yote, ili azaliwe mkombozi wa ulimwengu. Naomba unielewe siku ya leo. I'm speaking concern the eschatological fulfillment. Eschatological fulfillment. Angalia pale. Anasema mstari wa 1, and they overcome him by the blood of the Lamb. Na hao wanadamu ambao wataumbwa baada ya dunia ya pili kuumbwa tena, watamshinda huyo shetani, sio kwa damu ya kondoo, sio kwa damu ya mbuzi, wala mwanandama, wala damu ya ngamia, wala kuku, wala damu za watu. Watamshinda kwa damu ya mwanakondoo. Na Yesu ndiye mwanakondoo wa Mungu achukuaye dhambi za ulimwengu. Damu za wanyama hazikuweza ondoa dhambi wala mshinda ibilisi. Shetani anakunywa damu ya mtu kama juice. Sababu aliambiwa chakula chako ni mavumbi na kinywaji chako ni damu za wanadamu. Na ndio maana mtu aliyeokoka kweli kweli ndani yake ana damu ya Kristo ambayo shetani hawezi kula mwili wako wala chezea mwili wako, sababu una damu ambayo kwa shetani ni acid, inamteketeza na kumwangamiza. Naomba unielewe haya naongea usiku wa leo. Kwa hiyo nguvu ya kumshinda huyu baada ya kupokea wokovu kwa damu, maana yake atakuja nani? Kristo Mesaya katika umbo la uwana, ili atukomboe sisi, ili abebe mwili wa kibinadamu, ili aweze mwaga damu yake. Na ile damu haikuchangamana na damu ya Yusufu baba yake mzazi, na ule mwili haukuumbika na yai la mama yake Mariam, Bali ule mwili ulikuwa ni neno la Mungu, na ile damu ilikuwa ni Roho mwenyewe Mtakatifu ambaye aliform Mungu mwenyewe ambaye ni Roho. Ni damu ya Mungu mwenyewe, yaani Roho manake DNA ya Mungu mwenyewe, pumzi ya Mungu. Ndio maana ile damu mapepo yalishindwa kunywa, maana walidimandi mwili kama chakula ili watu waachiliwe kuzimu na waache kudanganya, na wakadimanda damu. Na ndio maana Kristo akaja katika umbo la ubinadamu ili ampige changa la macho, yaani aweze mzuga shetani asijue kwamba huu ni nani. Maana yeye alizani Yesu ni kama manabii wengine, maana angekuja katika utukufu wake shetani angemtambua, lakini angekuja katika utukufu wa kibinadamu ili hata shetani asielewe huu ni nani. Lakini mwisho alitambua huyu sio mtu wa kawaida, na alipomtambua sio wa kawaida ndipo alipoandaa mazingira ya Yuda Iskariot kumwangamiza. Nitakuelezea Yuda alikuwa nani katika somo langu kule mbele. Angalia pale. Nikasikia sauti kuu mbinguni ikisema, sasa kumekuwako wokovu na nguvu na ufalme wa Mungu wetu na mamlaka ya Kristo wake, kwa maana ametupwa chini mshitaki wa ndugu zetu, yeye awashtakie mbele za Baba usiku na mchana. Angalia verse 11. And they overcome him by the blood of the Lamb. John 1:29. Then the prophet John, when he saw the Messiah, Yeshua HaMashiach, Christ Jesus, he says, see the Lamb of God who take the sin of the universe. He's coming now. Here, he's a Messiah whom I've taught you. He was there before me, and he shall come after me. And he is God himself, and his blood is worth of taking all the sin of the universe. His blood is worthy, is powerful to take all the sins of the universe. He is a lamb. And when John Baptist he mentioned Jesus, people, they were amazed. Why human is a lamb? He was a lamb when he came to present the first coming. But when he come in the second come, he shall be a lion of Judah. But when he come in the first time, he was a lamb with blood, with meekness, to give himself for the sacrifice of the entire universe, for the remissions of our sins, for the redemption, for our redemptions. So he was a lamb of God. So we are seeing the fulfillments of the eschatological fulfillments. Yeah? Fulfillments. We see past, and also we see present, and we see future redemption of God people. So I want to help you to understand this mystery. Are very tough to understand this mystery unless God open your mind and understand the scriptures. See, and they overcome by the blood of the Lamb and by the word of their testimony. Because also he was a lamb, and also he was the word of God. The same word which God he spoke when he created the second earth, which all goes, he took that word and then he formed again the earth. Because he used word, he speak, let be light. And then Holy Spirit created. Let be mountains. And then Holy Spirit he created the mountain. He spoke to the earth, create all the species of the creature, the living creature, in the 5 day. And then the earth obeyed the word of God and then created species of the living creature, the word of God. So Jesus is the Lamb. Through as a Lamb of God, is the one who take away the sin of the universe. Jesus is the Word of God, which reveal our weakness, reveal the mystery of the devil, and then reveal his evil, so that we may know God and we may know the cunning, the swiftness of the devil, so that we may learn far from him and come back to the salvations of our Lord Jesus Christ. So see here, and they have overcome it by the word of their testimony, and they love not their lives unto death. Nao wakamshinda kwa damu ya mwanakondoo. Maanake Yesu aliandaa wokovu kabla ya kuumba dunia ya pili na kuumba mwanadamu kwa mara ya pili.
Mara pili, nao wakamshinda kwa damu ya mwana-kondoo. Kwenye wokovu kuna damu, maana huwezi pokea wokovu bila damu. Maana ile damu inatupatia sisi ondoleo la dhambi na pia ushindi wa kushinda kila hila za ibilisi na majini na mapepo. Tatu, na kwa neno la ushuhuda. Maana kazi ya neno la Mungu ni kufunua kila uovu na makosa yetu na kuweka wazi uovu wa shetani na siri zake ili tumwamini Yesu Kristo. Nasema ambao hawakupenda maisha yao hata kufa. 12. Therefore rejoice ye heavens and ye that dwell in them. Woe to the inhabitor. Do you see that? Isaiah said that God, he couldn't create the heaven void or empty, but he created the earth so that it may be inhabitants of the human. Inhabitants of the humans. And here he say, therefore, rejoice ye heavens who dwell in heavens, and ye that dwell in them. Woe to the inhabitants of the earth and of the sea, for the devil is coming down unto you, having a great wrath, having a great wrath, because he knoweth that he has but a short time. Angalia. Kwa hiyo shangilieni enyi mbingu na nchi, kwa maana tayari shetani ameshaangushwa duniani. Lakini ole wa nchi na bahari. Hii ole tolewa mapema sana. Ole wa nchi na bahari, kwa kuwa yule ibilisi aliyeasi mbinguni ili atawale hiyo dunia ameshuka kwenu mwenye ghadhabu nyingi, akijua ya kuwa ana wakati mchache sana wa kukaa hapo duniani na kuwadanganya wanadamu ili na wao wasienjoy uumbaji wa Mungu hapa duniani. Joka akapigana tena duniani. Kwa tunaona sasa huyu joka amepigana mbinguni, lakini sasa tena joka huyu huyu, I'm very sorry, anapigana duniani. Kwa mbinguni ameshindwa. Na kwa nini anapigana duniani? Kwa sababu yeye lengo lake kubwa huyu nyoka ilikuwa amiliki dunia. Mungu hakuumba dunia ukiwa, bali aliumba ili ikaliwe na watu. Akaestablish kila kitu. Isaya 5:18. Na nyoka huyu akashuka duniani, mahali ambapo mwanadamu anaenda kuandaliwa mahali pa kuishi yeye. Kwa alianguka siku ya tano wakati dunia ya kwanza imeumbwa. Aliwahi kabla mwanadamu hajaumbwa siku ya sita. Na ndio maana Mungu akaamua tena kuumba dunia kwa mara ya pili. Na elezea hivi ili uelewe. Kwa lakini Mungu alitabiri mahali hapa juu ya Kristo Yesu. Labda angalia kitabu cha Ufunuo 13 ili uelewe. Ufunuo 13 ili uelewe. Ufunuo 13. Revelation chapter 13. Let us see verse 3. And I saw one of his head, who? The devil, as it were wounded, as it were wounded to death, and his deadly wound was healed, and all the world wounded after the beast. Ona mahali hapa mstari 9. Nikaona kimoja cha vichwa vyake. Anaposema kimoja cha vichwa vyake, maana shetani ana kichwa kimoja tu. Vile vichwa vingine ni majini na ni mapepo. Lakini kichwa chake kikuu kimoja kama kwamba kimetiwa jeraha. Maana nini? Yesu alipokufa pia aliingia kuzimu. Hakuingia tu mahali pema peponi. Pia aliingia mahali pabaya ambapo shetani na malaika wapo, na akampokonya mamlaka ya uzima kwa wanadamu. Tunaita funguo ya uzima. Lakini kabla hajampokonya, ile siku ya mwisho ya tatu, usiku ule wa manane, Yesu alimponda kichwa shetani kwa mguu wake. Unabii ukitimia ya kwamba nitaweka uadui kati yako mwanamke, uzao mwanamke na uzao wa nyoka. Uzao mwanamke mmoja wapo ataponda kichwa chako, na baada ya kuponda kichwa chako nitawapa wale wote waamini huyu mzaliwa wa kwanza ambao ni Kristo Mesaya nguvu Kwa ndugu zake waaminio kuponda vichwa vya majini na mapepo. Kwa hiyo alimponda shetani. Sisi tumepewa mamlaka kumponda mapepo na majini yote. Angalia, kwa hiyo akaona kama ile jeraha lake moja, akaona jeraha, ametiwa jeraha. Angalia, la mauti, yani na jeraha lake kwa jeraha la mauti lisio na kifo, deadly wound. Na pigo lake la mauti likapona. Kumbe alipata pigo kubwa shetani alipokuwa kule kuzimu. Wakati Yesu ameingia kuzimu, alipata kipigo kikubwa na alibondwa kichwa vibaya mno, na kichwa kizima kikawa kimechoka. Anaposema jeraha moja katika vichwa vyake, anasema ndio maana shetani tangu Yesu alipomponda hana nguvu. Sasa hivi anatumia nguvu ya majini na mapepo, sababu mapepo hayajapondwa vichwa, ni shetani tu ndiye aliyepondwa kichwa. Kwa mapepo sasa hivi anafanya kazi, lakini sisi pia tumepewa nasi mamlaka ya kuponda vichwa mapepo, ya kuponda vichwa majini. Naomba unielewe hapo. Aliyemponda shetani kichwa ni Yesu mwenyewe, lakini sisi tumepewa mamlaka kuponda majini na mapepo vichwa vyao. Kwa hii kazi tumepewa sote, kuharibu ile nguvu ya sumu yake, kuharibu ile nguvu ya uongo na ujanja wake. Naomba uelewe hili, itakusaidia. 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 Angalia, jeraha la mauti na pigo lake la mauti likapona, dunia yote ikamstaajabia mnyama yule. Maanake hapa anazungumzia kabla ya ziki kuu kuwa kali duniani, ile miaka tunahesabu Kiebrania 3,500, kwa namba za tafsiri za prophecy 350, 350, kwamba Yesu baada ya kunyakua kanisa lake, huyu shetani atakuwa jeraha lake la mauti ambalo Yesu alimponda zaidi ya miaka 2000 iliyopita litapona. Hiyo ni kinabii kwa makusudi. Na baada ya Yesu kunyakuliwa sasa, naye atainuka huyu shetani duniani, na wanadamu wale ambao watakuwa wamesalia duniani, wale ambao waliachwa katika unyakuo wa pili. Nimesema unyakuo ni wa pili. Unyakuo wa kwanza ni wa kifo. Unyakuo wa pili ni ule ambao tutamuona Yesu akiwa mbinguni, parapanda italia, lakini hatashuka duniani. Atatuma malaika kutunyakua sisi, yeye atakuwa mbinguni, hatashuka duniani. Na tutakwenda tena mbinguni kuishi naye kule mbinguni mpaka ile miaka 7,000 itimie hapa duniani ya ziki kuu. Lakini kabla ile ziki kuwa kali, wanadamu tutanyakuliwa. Sasa huu wakati hao wanadamu watakayemshangaa ni wale wanadamu ambao waliachwa katika ule unyakuo wa pili ambao wa kanisa zima pamoja na kiama ya wafu. Maana unyakuo wa kwanza heri ya wafu katika Bwana. Unapokufa katika Bwana huo ni unyakuo kwako. Yaani ni kihama, unahamishwa roho yako duniani, unakwenda wapi? Mbinguni. Lakini kiama cha pili, kwa mwisho kwa pili, ni kule kwa njia ya kanisa zima, na hata wafu wataisikia parapanda. Iko ni kiama cha pili. Lakini cha tatu nilikwambia ni kile kiama cha wale ambao watabaki duniani wakati huu shetani sasa ameinuka, jeraha lake la mauti limepona baada ya kupondwa zaidi ya miaka 2000, na atakuwa na hasira kali ya kwamba kila mtu hataweza kuuza, kula, kunywa wala kuishi kwenye nyumba aina yote, hata kumiliki ardhi pasipo ile alama ya mpinga Kristo 666. Na yote yule ambaye ataonekana ana hiyo alama atatupwa katika ziwa la moto. No, atateswa, I'm sorry. Atakatwa, atateswa. Na maana anasema kipindi hiko kifo kitaondoka na neema itakuwa imeondoka. Neema itakuwa ifanya nini? Imeondoka. Imekwisha kwa wanadamu. Neema. Yes. Neema itakuwa nini? Imekwisha kwa wanadamu. Neema itakuwa imekwisha kwa wanadamu. Hapatakuwa na neema tena ya watu kuokolewa tena. Itakuwa neema imeondoka. Kwa maana yake mateso yataongezeka maradufu. Asa mahali pale wakati huu ndio inatabiri juu ya baada ya unyakuo wa kanisa, shetani atakuwa amepona jeraha lake ambalo Yesu Mesaya alimponda kule kuzimu. Hakuna mwanadamu awaye yote, awe mtume au nabii, ambaye angeweza kumshinda Ibilisi ilikuwa ni Yesu pekee. Ye aliyemkanyaga kichwa shetani, Yesu pekee. Naomba unisikie maneno yako kwa umakini. Yeye ndo aliponda kichwa cha Ibilisi, Yesu Kristo. Angalia. Sasa angalia moja ya vitu ambavyo shetani vilimuuma sana, kwa sababu Mungu aliandaa wokovu kwa ajili yetu. Tunaangalia somo linalosema Eschatological Fulfillment, the past prophets, biblical prophets, present and future redemption of God's people. We see there. Sasa tuone kitabu cha Ibrania nikimalizia pale, ya kwamba tangu mwanzo shetani wakati yuko mbinguni alipoona ule uumbaji wa Mungu na mpango wa Mungu juu ya dunia, aliumia sana. Alitamani dunia iwe sehemu yake. Ndio maana Kristo alikuja atuokoe sisi. Watu wengi wanayempinga Yesu si wa chuki, najua sio wao. Baba wa uongo shetani amekamata mioyo yao wasimwamini Kristo ili macho yao yasitiwe nuru wakaokolewa. Hata watu wa dini wamefungwa na Ibilisi, baba uongo. Sababu shetani haogopi mtu wa dini na haogopi dini. Na leo dini nyingi zimeanzishwa na ufunuo wa Ibilisi ili kupinga juu ya mpango wa Mungu wa wokovu wetu. Maana tunaona mahali hapa hata wakati mwanadamu ameasi, Mungu alimtuma Kristo na aliongea unabii wakati ameasi kwamba atazaliwa mtoto katika tumbo lako hilo hilo. Ametumia mwanamke yule yule aliasi na tumbo lile lile ili kukomboa sisi. Naomba uelewe haya, huu ni unabii mzito sana, wajinga hawataweza elewa. Angalia kitabu cha Ibrania nikimaliza pale. Waebrania sura yetu ile ya pili, uone unabii huu mzito ambao mtumishi wa Mungu aliusikia. Na unabii huu walipewa manabii zaidi ya 4, na pia akiwemo mfalme Daudi. Unabii huu pia alipewa mtume Yohana, akasikia mbinguni, kuzimu, wakati Mungu anaamua sasa kuumba tena dunia kwa mara ya pili. Na wakati Mungu anapanga tena baada ya kuumba dunia, haje tena duniani katika umbo la ubinadamu ili amkomboe mwanadamu, afe msalabani, amwage damu yake, atuhubirie injili ya wokovu. Waebrania 2, nitasoma kuanzia mstari wa 5. Naenda kumalizia hapo leo, tutaendelea ili somo siku ya kesho. Inasema, let us start from verse 4. God also bearing them witness, both with sign and wonder, and with diverse miraculous and gifts of the Holy Ghost, according to his own will. Mungu naye akishuhudia pamoja nao kwa ishara na ajabu na nguvu ya namna nyingi na kwa magawanyo ya Roho Mtakatifu, kama alivyopenda mwenyewe kutukuka kwa ushuhuda. Mstari 5. For unto the angels, listen there, for unto the angel hath he not put in subjection the world to come. Angalia hapa, huu ni unabii. Yaani kwa malaika wale ambao waliasi na hata wale ambao hawajaasi, ya kwamba hajaweka ulimwengu hata ule ujao, mbingu mpya na nchi mpya, chini ya malaika awa yote, aliyeasi na asiasi, waliasi shetani, majini, mapepo, na wasiasi wakina makerubi, maserafi, Mika na majeshi yake, Gabriel na masenja wake. Maana akuweka chini ya malaika ulimwengu ule ujao tunao unena. Ila mtu mmoja ameshuhudia hivi mahali fulani akisema, na si ule ujao, na hata ule huu ni unabii pia wa dunia ya pili ambayo iliumbwa pia, Anasema yuko mtu mmoja ameshuhudia akisema haya. Alisikia sauti ya shetani baada ya kuangushwa duniani. Na Mungu aliposema ole wa nchi na bahari, maana huyo shetani ameondoshwa kwenu, mwenye ghadhabu nyingi, akijua na wakati mchache. Kwa ole wenu na kuweni makini, nanyi mtamshinda kwa wokovu wa Yesu Kristo kwanza, na pili kwa damu yake mwana-kondoo Masihi, na tatu kwa neno la ushuhuda wake. Hii ndio silaha, kwanza kuokoka, kisha utakaso kwa damu, na ile damu iwe nguvu ya ushindi wa kuresist kila hila za adui. Lakini tatu, neno lake. Angalia, see verse 6. But one in a certain place testify, saying, what is a man? Angalia, maana akwe, but one in the certain place. Here one in the certain place is speaking concerning the Lucifer himself. In the certain place where he was now on the earth, saying, what is a man? What thou art mindful of him? He is an angel, Lucifer. When God, he decided to create the second earth with the same beauty for the purpose of the human to be the inhabitants. See, angel also, he questions. What is mindful of him? All the sons of man, the son of man, what thou visitest him? Mwanadamu ni nani hata umkumbuke, ama mwana wa binadamu hata umwangalie? Manake dunia ya kwanza uliharibu kwa sababu yangu mimi shetani na malaika ambao tumeasi, ikawa ukiwa, haina kitu, imejaa giza. Lakini ghafla tena Mungu umerudia tena mpango kuumba tena dunia tena upya, na kipindi hiki siwezi zuia. Mwanadamu ni nani hata mkumbuke, humwazie mema? Na mzao mwanadamu ni nani? Maana Mungu hakuumba dunia ukiwa, bali aliumba ili ikaliwe na watu. Angalia verse 6, 7. Thou made him a little lower than the angels, because angels are great even in the form, because they're immortals. You made him a little lower than the angels. Thou cloudest, thou crownedest, thou crownedest, thou crown, crown, I'm sorry, thou crownedest him with glory and honor, and didst set him over the works of thy hand. Angalia mahali pale anasema Kiswahili, umemfanya mdogo punde kuliko sisi malaika. Maana malaika katika maumbile ni wakubwa na wana uwezo mkubwa. Ni kitu kidogo lakini ukipatia heshima. Umemvika taji ya utukufu na heshima. Ndio maana amesema Daudi 157 Zaburi 150 Zaburi mstari wa 6, kila mwenye pumzi na amsifu Bwana. Maana sisi katika ulimwengu tumevikwa taji. Shetani anafahamu kabisa kila mwanadamu amevikwa taji. Yeye ndio king katika ulimwengu huu. Sio malaika. Malaika awaye yote ana mamlaka hapa duniani. Sisi ndio making, the ruler of the earth. We have authority, we have dominion. Kwa shetani anaona hiki, umemfanya mdogo kuliko malaika, lakini umemvika taji ya utukufu. Kwamba mwanadamu umemvika taji ya utukufu kutawala dunia na kutenda mambo ya kupatia utukufu huko duniani. Na heshima pia. Umemtawaza juu ya kazi ya mikono yako yote. Yaani kazi yako yote ya mikono uliyoifanya. Kwa mara ya pili tena umemkabidhi kila kitu ulichomuumbia kwa siku 5 akitumia yeye, kiwe chini ya mamlaka yake. Huyu mwanadamu ni nani hata umkumbuke? You have crowned him with glory and honored him and didst set him over the works of thy hands. Huu ni nani atamkumbuke? Umemvika taji, umempa utukufu, umempa heshima, na kazi yote ya mikono yako umeitawaza chini ya mikono yake, umeiweka chini yake. Huu ni nani? Hapa anayewaza hivi hakuwa mwanadamu. He was a Lucifer after rebel. Lucifer.
See verse 8. Thou hast put all things in subjection under his feet. Na ukaweka vitu vyote chini ya mamlaka ya miguu yake yote. For it that he put all in subjection under him. Yani vyote vile hakuacha kitu, ameweka chini ya mamlaka yake. Under him. He left nothing. Hakuacha kitu. Because he desired everything which God he created for 5 days, so that God he may put under his subject. That's why God he destroyed the first earth. But even when he created the second half, Lucifer, he raised question the devil. He created again the second half with very beauty. And everything which you have created, you have put under his subjection. And you left nothing that is not put under him. But now we see not yet all things put under him. That is a great jealous. Kwa sababu tunaona peta na sasa hivi vitu vyote vimeweka chini yake. Sio tu dunia hii, hata dunia mpya ijayo baada ya unyakuo, hata mbingu mpya. Mwanadamu ni nani? Hii ni kauli ilikuwa ya shetani akijuta. Mwanadamu umeumbwa kwa thamani sana. Leo nataka niishie hapo, nitaendelea na hili somo juu ya eschatological fulfillment. So we have seen the past. We have seen the prophecies of God concern Hava being fulfilled. Jesus, he came as a human. And he is the one who entered into the chamber of hell to crush the head of the devil. And he was deadly, it was deadly wound. And the Bible says after rapture, his wound shall be cured. And they shall come out from the chamber of hell. And all the human who have remained after rapture, they shall see him and tremble. My brother, these are eschatological fulfillments. We have seen the past. And also I've show you the present of the prophets being fulfilled, which God have been prophesied. When Hava falling, he said, although you are falling to the voice of the devil, but through you, woman, I shall come as the Son of God, as the Messiah, as the Redeemer, as the Savior, through your womb. And I shall choose a holy woman. You know, remember Mary, she was a Levite. Mother of Jesus, she was a Levite. She was a priest. She was a carrier of the fivefold ministry. He chose a Levite lady, young lady, virgin. And remember, Joseph, he was a Judah, Judaism, tribe of Judah. He chose also from his father, tribe of Judah, the tribe of the father of faith, and other the tribe of the kings. Because the kingly anointing, Jesus, he received from the tribe of Judah, his father. And the priestly anointing, Jesus, he received from the womb of her mom, Mary, Levites. Yohana Mbatizaji alikuwa binamu yake. Upande wa mama yake na baba yake walikuwa Zakaria pamoja na Elizabeth walikuwa ni Walawi. Kwa nini hii familia ya Kilawi inapewa neema kuzaa watumishi? Kumbuka Musa alikuwa Mlawi, Miriam alikuwa Mlawi, Haruni alikuwa Mlawi, familia moja, na akaitumia kukomboa Israeli. Na Yesu naye akatumia tumbo la mwanamke Mlawi kuzaliwa, na akatumia tumbo la mwanamke mwingine Mlawi kumtanguliza nabii mkuu ambaye amesema katika wanadamu, maana Yohana alikuwa mwanadamu kabisa, ambao wamezaliwa na mwanamke. Hakuna nabii mkuu duniani kama Yohana Mbatizaji, na hapatakuwa kama yeye, maana yeye ndio aliyemwandaa Yesu na ndiye aliyembatiza kutimiza agano la kikuhani. Maana ile neema ya kikuhani ilibidi aipokee kwa Yohana, kwa sababu yeye ni uzao wa Kilawi wa kikuhani.
Na makuhani kazi yao ni kuchukua dhambi za watu na kumpelekea Mungu ili Mungu aweze takasa na kusamehe. Lakini ile neema ya kikingly na fatherhood alichukua kwa Ibrahim, kwa maana ni kizazi cha kifalme. Kabila la Yuda ndio limetawala vizazi vyote mpaka wakati wa mwisho wa kizazi cha 14 ambao ni Yesu katika uzao wa Yusufu, katika kabila ya Yuda, ukoo wa Daudi. Kwa tafakari haya maneno leo ya kwamba Mungu ana kitu cha kufanya. Nataka niombe pamoja nawe. Bwana afanye kitu kwa dakika hizi chache. Ikiwa ulikuwa hujamwamini Yesu juu ya ujio wake wa kwanza ambao ulitabiriwa wakati uliopita na kisha umetimia wakati tulionao sasa, na tunaendelea kuzila zile siku za mwisho, tunaendelea kufikia ule mwisho. Huu ni wakati wako umwamini Yesu kwamba yeye ni Mesaya. Yeye ndio alitabiriwa, alitabiri mwenyewe Mungu, ajitabiria mwenyewe Mungu kupitia mwanamke, tena nitamleta mwanamume. Tumeona hapa shetani naye anasema mwanadamu nani atamkumbuke? Maana hata Kristo ibidi aje katika fomu ya mwanadamu ili mwanadamu akumbuke katika wokovu ule ambao baba yake na mama yake walipoteza, Adam na Hawa. Akaja katika umbo la uwana, akasema mwana wa mtu ni nani hata mkumbuke? He took the form of the human to save us because we are so precious to him. We are so precious to him, we human, than angel, than cherub, than seraphim, than Archangel Michael, than Gabriel. We are so precious before his eyes because in our spirit we have the same image of our God, of our Savior, the Messiah Yeshua HaMashiach, the Ruach HaKodesh. The image, ability, the same. Likeness, character. So today I want to pray with you the prayer of repentance. If you want to receive Jesus Christ as the Messiah and Savior to you, pray after me. Say, Lord Jesus, I have heard your message. And today I confess all my sin which I have done against thee. Forgive me all my sin which I have made against you. Take away my name in the book of judgment and write my name in the book of life, so that in the days of judgment my name will be found there. Jesus, cleanse me with your blood. Take away all the sins which I have made through your blood. Deliver me from all the curses, the family curses, generation curses, through your blood and through your words and through thy Holy Spirit. Change me, O Lord, and from today make me to be a new creature. And from today, fill me with thy Holy Spirit. I resist all the work of the enemy. I resist all the plans of the enemy which are raised against me. In the name of Jesus, I pray and I believe. Amen. Mungu akubariki sana. Mungu akuinue. Mungu akustawishe. Kama ulifuata sala hii kwa Kiingereza, hata kwa Kiingereza, Mungu pia amekuelewa tu. Basi tafuta kanisa ambalo linaamini juu ya Yesu ni mwana wa Mungu, Yesu ni mwokozi wa walimwengu, na kupitia damu yake na neno lake tunakombolewa, na kupitia Roho wake Mtakatifu tunapewa nguvu ya kuishi maisha ya ushindi na kushuhudia habari njema. Mungu akubariki sana, akuinue. Ukiwa umeguswa kutuma sadaka yako, basi namba yangu ni +255, afu utaandika 754 48 8267. Umeguswa kutoa sadaka, andika namba hii +255 754 48 8267. This is my number. Name will appear Titus Podumi. Just send your support, send your offering, and God will bless you very much. Shalom Shabbat. May God order Your footsteps on the way of peace, and may God give you understand. Shalom.